Hello mtazamaji wa Kaskazini Mix, karibu sana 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 sana. Niko hapa kwa ajili ya kukupatia news na updates ya vile vinavyokuwa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na kwenye maisha ya kawaida kiujumla. My BIG name is Eve Christopher, that's my big name. Lakini kabla sijaendelea, nataka tu nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata news pamoja na updates, lakini pia usisahau kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii on Instagram, Twitter pamoja na Facebook @Kaskazinimix. So kuna kitu kimoja ambacho najua watu wengi mnakiri kabisa kwamba ni kweli mapenzi yanauma bwana. Asikwambie mtu, hamna kitu kinauma kama mapenzi. Hakipo. Na unaweza ukawa umeachana na mtu lakini still bado ukawa moyoni ile kwamba mi bado ni kama namuhitaji hivi. Hata ukiona hata kapost picha ya mtu mwingine lazima roho ikuume, ni design fulani hivi. Inaweza ikawa sio sana lakini lazima roho ikuume. So hiyo imethibitishwa kwenye post ya msanii wa kike ambaye pia ni video vixen Amber Lulu, ambaye sasa hivi anajiita Bongo Flava Diva. Umeona eh? Baada ya kuposti picha yake na kuandika caption fulani hivi ambayo ileta kama utata fulani ambayo mimi ilinijengea maswali fulani kichwani mpaka sasa hivi najiuliza kwa nini nimekuwa hivyo, ndo kiki zenyewe ama vipi? So baadaye nitakwambia kile ambacho amekiandika, lakini nikukumbushe tu kuna wakati ambao Amber Lulu tulikuwa tunamfahamu kama video vixen, lakini mara boom, yani kama bahati vile akatoka kwenye video vixen akaamua kuhamia kwenye mziki, na kwenye mziki akaja kwa kufanya vizuri hivi baada ya kutrend, yani ngoma yake ilihit sana ambayo alifanya na Country Boy, Country Wizzy inayokwenda kwa jina la Watakoma. Lakini baada ya hapo pia alitoa hit song nyingine ambayo ilienda kwa jina la Jini Kisirani ambayo ilifanya vizuri na sasa hivi bado inafanya vizuri. On top of that, tukiachana na maisha ya mziki ya Amber Lulu, bado kuna maisha yake mengine ya mahusiano ambapo tumeona yeye mwenyewe kwa kinywa chake amethibitisha kwenye media mbalimbali na kusema amedate na wasanii wengi sana ambao nahisi hata wengine anawasahau majina yao, lakini aliwahi kutaja list ya wasanii baadhi ambao amewahi kudate nao. Lakini pia tusisahau aliwahi kudate na Young Dee, Young Dar es Salaam, anajiita Paka Rapper. Umeona eh? So katika kuthibitisha hayo kwenye posti yake ya Instagram, tunajua hivi karibuni kuna picha ambayo ilisambaa sana mtandaoni ikimuonesha Young Dee akiwa na msichana wakiwa wamevaa mavazi ya harusi, yani kama vile wamefunga ndoa. Sasa kilichochanganya watu zaidi ni posti ya kwanza ambayo aliposti mtangazaji mkubwa wa radio pamoja na TV Maulid Kitenge, na kuposti na watu wakijua kwamba Kitenge Maulid sio mtu wa kupenda penda sana mambo haya yasiyokuwa na msingi, yani kama kiki ndivyo, wakajua ni mtu wa serious. So kiliwashangaza hicho kitu na wakaamua labda kuona ni kweli. Naomba nisome kile ambacho alikiandika Maulid Kitenge kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliandika, hongera sana mdogo wangu, binafsi nimefurahishwa na uamuzi wako, ingawa umeamua kufanya kimya kimya. Young Dar es Salaam, maisha mema kwenye ndoa yako. Na Young Dee alijibu ile comment kwa kusema, shukran bro, unajua mambo haya ya kifamilia tusiyapeleke sana kimtandao. Sorry pia nisingeweza kukumbuka kila kitu, ila tuko pamoja. Maulid Kitenge, Mungu akubariki bro. So hiyo ilinichanganya hata mimi kiukweli. Nikasema like what? Young Dee kaoa afu kimya kimya kweli, hata kadi basi, hata mimi hata kadi tu nije pale hata nizugezuge. Tukasema sio mbaya, lakini sasa kilichokuja kushangaza watu na watu kuona kwamba kumbe ile ilikuwa ni kiki. Sasa hatujui ni kwa nini ile picha ilisambazwa kama ilikuwa ni kiki ama vipi. Aliamua kutoa cover ya wimbo wake mpya ambao ndo ameuachia jana, though sijui kama ameuachia exclusive, unaitwa Naoa. So hiyo iliwachanganya watu wengi ikiwemo mpenzi wake wa zamani ambaye ni Amber Lulu. Aliamua kuandika maneno yake kupitia Instagram page yake. Alifunguka kuonekana kama vile kimemuuma kuona zile video, I mean kuona ile picha ya Young Dee akiwa na yule msichana. So aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram: Wananzengo kwema, bora janja alifanya kweli, alafu eti hatutegemei kiki, mwe kiki kubwa kuliko nyimbo. Okay. Let me start up fresh. Alisema wananzengo kwema, bora janja alifanya kweli, eti alafu hatutegemei kiki, mwe kiki kubwa kuliko nyimbo, tusikitike jamani.
Show ngumu nao, target marusini tu, akaweka hashtag machozi. Na tukumbuke huu wimbo ni, I mean Machozi ni wimbo wake mpya ambao aliuachia hivi karibuni, na kuna kitu pia alikipost kupitia mtandao wake wa Instagram, akaweka picha ya Young Dee na akaandika caption fulani hivi ambayo ilikuwa inatatanisha, na watu walipomuuliza alisema kwamba wimbo wa Machozi aliutoa kwa sababu ya Young Dee. Sasa inaonekana Amber Lulu imemuuma sana. Kuona ex kaoa sio mchezo. Anyways, asante sana, naomba tu nikusii kwa news na updates nyingine ambazo utakuwa unataka kuwa unaziona. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kutufollow kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook at Kaskazini Mix. My name is Eve Christopher. I'm signing out.
Usisepe bab.